Wa vipimo tunasherehekea siku ya vipimo duniani kwanza kwa kwenda kukagua bidhaa za mafuta ambazo zinaingia bandari mwambao wa Bagamoyo kupitia bandari ya Bagamoyo. Tuna ofisi ya vipimo pale inakagua mafuta ya kupikia ambayo yanapitia hapo. Lakini pia siku hii ya leo tutakwenda kukagua shamba la samaki ambayo linaanza kufuga samaki mpaka wanafikia kufanya package ya wale samaki na kuwauza. Kwa siku nzima ya leo tutasherehekea kwenye maeneo haya mawili. Kwa vipimo kwa siku ya leo tunawaambia ni lazima tuzingatie vipimo sahihi. Kipimo sahihi kitatuwezesha kuweza kutoa pesa na kupata kitu ambacho unakihitaji kwa thamani ya pesa yako kupitia kipimo sahihi. Kwa hiyo leo tunawahamasisha Watanzania wenzetu wote tusherehekee pamoja siku ya vipimo duniani, na tunasherehekea mikoa yote Tanzania nzima. Leo tutakuwa kwenye kusherehekea siku ya vipimo duniani.
Niliweke vizuri swali.
Ndio.
Yaani.
Kwa jina naitwa Charles Mavunde, meneja wakala wa vipimo Misugusugu. Tuna leo tarehe 20 Mei 2023 tunaadhimisha siku ya vipimo duniani ambayo ilianza kuadhimishwa karne ya 18 huko nchini Ufaransa. Dhumuni kubwa ama kauli mbiu ya mwaka huu ni matumizi sahihi ya vipimo katika mfumo wa chakula. Kama tunavyojua, mwananchi anapotaka kupata bidhaa inayofanana na chakula anatakiwa kulipa fedha kulingana na kipimo alichopimiwa. Tunajua katika sekta ya kilimo, mifugo, viwanda, usafirishaji wa chakula, uuzaji masokoni, wote huo unaingia katika mfumo wa vipimo. Vipimo vikiwa sahihi, vikatumika kwa usahihi, mwananchi atalipia fedha yake ikilingana kabisa na bidhaa ambayo anahitaji. Ukihitaji kilo moja ya chakula, mfano mchele ama nyama ama samaki ama lita moja ya maziwa ama lita moja ya mafuta ya kula, basi upate lita moja ama upate kilo moja, lakini ikilingana na fedha ambayo umeilipia hiyo bidhaa. Ndiyo dhumuni kubwa la vipimo, kuhakikisha kwamba mwananchi analindwa katika matumizi sahihi ya vipimo.
Jamani, kwa leo kwanza zoezi tulionalo hapa, tutambue kwamba leo ni siku ya vipimo duniani, na sisi kama ofisi ya wakala wa vipimo mkoa wa Pwani tuko kwenye eneo letu la Bagamoyo kwa ajili ya kuonyesha nini ambacho tunakifanya hapa. Kwa hapa Bagamoyo kuna zoezi huwa linaendelea la ukaguzi au hakiki wa ujazo wa mafuta. Mafuta haya huwa yanatokea huko Malaysia, yanakuja mpaka Zanzibar, then yanatoka Zanzibar yanaingilia bandari ya Bagamoyo. Sasa hapa tumefungua ofisi kama wakala wa vipimo kwa lengo la kuhakiki mafuta haya yanayoingia hapa kwa ajili ya kulinda mlaji huko kwenye jamii yetu yanakokwenda mafuta haya. Yanakuja akiwa hivi yalivyo. Kwa hiyo tunaweka hapa kwa kutaka kuonyesha kwamba ni kiasi gani kilichoko kwenye dumu hili. Kwa hiyo zoezi hili limekuwa likifanyika siku hadi siku, yani ni kila siku. Kadri ingawaje huwa usiku zoezi halifanyiki, linafanyika mara nyingi kuanzia saa 12 asubuhi mpaka labda saa 4 usiku, lakini usiku wa manane huwa zoezi haliendelei. Sasa hapa umekuwa maafisa wanakuwepo mara kwa mara kwa lengo la kuhakikisha kwamba mzigo unaoingia una ujazo kiasi gani ili kuweza kumsaidia mlaji wa kule kwenye jamii yetu asiweze kuathirika na ujazo huo. Sasa zoezi hili kwa mfano, hii ni product, kuna product za aina nyingi. Kuna product nyingine inaitwa Miko, hii inaitwa Hayati na nyingine zipo pia Gold what. Sasa kwa leo tuna mfano wa mafuta ya huyu mzalishaji anaitwa Hayati. Tunataka tuone ujazo haya. Kwa hiyo hapa huwa tunachokifanya, kwa mfano mzani wetu tunahakikisha kwamba mzani uko zero, na then mteja au mhusika mwenye mafuta haya huwa anakuwepo kipindi zoezi linafanyika. Tunachukua mzigo huu, kwa maana dumu hili tunaweka kwenye mzani kama hivi tunavyoweka, na mzani wetu utatusomea kwamba dumu linasoma kwa kiwango gani. Tutasoma ni kilo 19 na pointi 15. Sasa baada ya hapo tunaconvert hizi, tuna software tuna convert uzito huu, na mwisho unatupa picha kamili kwamba ujazo wa mafuta uliokuwa kwenye dumu hili ni lita kiasi gani. Then in case imetokea mafuta haya yana upungufu, basi mteja yule ataitwa, ataelezwa madhara ya upungufu huo, na tumekuwa tukiwashauri mpaka mwisho wa siku ilifika mahara wale wapokeaji wa mzigo wa upande wa Zanzibar wakaitwa mpaka ofisini, kwa maana wakaja kwa ofisi ya mkoa pale Kwa lengo la kuweza kujadili kuona muundo wa mafuta haya. Tulitegemea kwamba in case mafuta yamepungua basi yaandikwe kulingana na lita zilizopo, lakini asije akaandikwa kwamba ni lita 20 ili hali hayafiki lita 20. Otherwise basi ionekane kwamba mafuta hayo hayapaswi kuingia kwa sababu ya ujazo wake hautimii. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hilo mara kwa mara, na hata pale inapoonekana kwamba mafuta yamepungua, basi mzalishaji huyo huwa anaitwa, ikiwezekana anapigwa na fine kuonyesha kwamba jambo hilo linasimamiwa na sheria inafanya kazi kuhakikisha kwamba mlaji wetu wa mwisho analindwa ipasavyo. Na hilo ndio jukumu kubwa la taasisi ya Wakala wa Vipimo, hasa kwa mkoa wetu wa Pwani, kwa kitengo cha Bagamoyo. Tumekuwa tukishika na jambo kama hilo siku hadi siku kuhakikisha mlaji popote alipo mafuta yanayoingia hapa yafike inavyopaswa, na wale wanaoyaleta pia wajue kwamba serikali ipo na inaendelea kufanya kazi kuhakikisha kwamba hakuna kinachoingia kilichopungufu na kile ambacho wanatarajia kupata wananchi.
Miaka ya 80, 87 kaanza process ya acquisition ya ardhi. Kipindi kile ilikuwa ni kitu rahisi, na kamati ya nguvu kazi DC kaa wenyewe na mbunge, basi wanakupa eneo. Kwa tulipata hekta 603, inaanzia kuanzia kwenye Koko inaenda mpaka somewhere. Kwa hekta 603 almost kama eka 1200 kama ya. Ni eneo zuri, ni ideal kwa shughuli za ufugaji samaki, na ni unaweza kusema kwa ukanda wa pwani na katika mabonde hili ni eneo zuri kwa sababu kwanza liko sehemu nzuri, karibu na maji, unapata maji kutoka Ruvu, alafu pia liko karibu na mji na karibu na Dar es Salaam. Kwa hiyo ukitaka kuuza wateja wako mlangoni. Kwa kote, kwa Bagamoyo na kwa Dar es Salaam, kwa Morogoro. Kwa ukiangalia unaweza kusema kwamba ni eneo zuri kuliko maeneo mengine yote. Maeneo mengine yapo mazuri, lakini in terms of location yako mbali na jamii, mbali na usafiri. Kwa itabidi uwekeze usafiri na ni miundombinu. Lakini hapa kidogo Mwenyezi Mungu ametusaidia kwamba uwekezaji kwenye miundombinu umekuwa ni kidogo. Kwa hiyo tangia 89 kukawa na ups and down. Mwanzoni ilikuwa ni ufugaji wa kamba, prawns. Lakini baadaye masuala ya mazingira yakawa yamejitokeza. Kipindi kile ndio peak ya kila mtu anakuja na ulimwengu unavyokwenda. Kwa masuala ya mazingira yakawa yame pick up, ikawa swala la prawns kidogo kila tunapo approach wanasema ni risk business. Kwenda kwenye financial institution wanasema it's a risk investment. Kwa kidogo finance wakawa wana hesitate kuweza kuweka terms of equity. Kwa hiyo ikawa limebakia katika plani tu. Kwa hiyo 2019, 2018 tulikuwa natubadilisha tu mfumo kwamba tusisukume ukuta. Kusukuma ukuta unaumia ni shine, ni wewe mwenyewe unaumia. Kwa tukaona kwamba tubadilishe, tuone kwamba tufuge samaki badala ya kamba. Maana samaki ni samaki na kamba ni kamba. Yaani wote wanaishi baharini, wanaishi majini. Kwa tukaanza na wazo hilo, likaonekana kwamba ni feasible kwa soko na sasa kama ukilenga, kwa sababu kwa prawns ingekuwa for export. Hakuna Mswahili ambaye kwenye menu yake unamkuta na prawns au na lobster. Kwa hiyo kwenye plate ya Tanzania utakuta kuna kambale, kwa kanda ya ziwa utakuta kuna kamongo. Samahani kama watu wako kanda ya ziwa hapo hapa. Lakini
Nani sijui sato nini?
Sato, pelege. Kwa tukaona kwamba kwa sababu tuna target ni kuwapatia Watanzania protein, na hamna samaki ambayo sasa hivi ndio yuko katika soko ni sato. Kwa tukaamua kuanza mradi wa sato, tukaanza ujenzi 2020, 2021 November tukaanza production.
Kwa hiyo tumekuwa tunauza kidogo kidogo na tunauza soko letu hapa hapa.
Hongereni sana.
Kila Jumamosi tunavuna kidogo kwa majirani zetu wa Bagamoyo, wanakuja wananunulia hapa hapa. Na sasa hivi tuna nani depot yetu iko Ubungo Business Park pale. Kwa tuna cold room pale, ndio tukivuna tunapeleka na traki, wateja wa Dar es Salaam wanapatia kule kuanzia Tegeta kwenda kule. Walioko hapo wanasubiria Jumamosi.
Kwa leo tunaweza kuona product yako.
Mnaweza mkaona, lakini twendeni kwanza humu ndani.
Tangu mwanzo wa zoezi hili, kwa leo tulipanga kuwatembelea wateja wetu akiwemo mteja wetu Tani Lapia. Kwa hiyo tulitamani tufike siku nyingi, lakini hali ya mambo ikawa sio ratiba iliyoruhusu sana, ila kwa leo tumejitahidi tutumie hii siku tuwafikie wateja kama hawa ambao wanafanya uwekezaji kwenye eneo nyeti kama hili, na wao wapate kujua, kwanza wapate kufahamu umuhimu wa kupima bidhaa especially wanazozalisha. Huyu mteja ni kwamba cha kwanza ni kwamba anatumia uwekezaji, kwa maana ana invest gharama zake. Kwa hiyo obvious anategemea baada ya investment yake aliyoifanya apate faida, lakini pia ile faida anayotaka kupata, basi kuna watu ambao wanatengeneza ule mzunguko na hatimaye na wao wanahitaji kupata. Maana akishatoa hapa, kwa mfano samaki kama hawa, obvious baada hapa kuna watu wananunua na wenyewe wanaenda wanauza sehemu zingine. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tunaona umuhimu wa vipimo unavyozunguka maisha yetu siku hadi siku. Sasa kutokana na mazingira hayo tukaona ni vyema na siku kama hii ya leo tuipe kipaumbele mteja wetu huyu, tumfikie na hatimaye tuweze kumuonyesha umuhimu wa kutumia mizani. Bahati nzuri ni kwamba na yeye tulishamhudumia huko nyuma, tukampa mzani ambao tayari unayo stika na ulishakaguliwa na wakala wa vipimo, na hatimaye mzani anaotumia kwa mfano mzani ulikaguliwa mwezi wa 9 mwaka jana 2022 na utakaguliwa tena mwezi wa 9 mwaka huu 2023. Kwa hiyo kwa sasa ni mzani ambao uko kwenye matumizi sahihi. Hivyo kwa kumuonyesha mteja wetu kwamba nini ambacho kinafanyika, cha kwanza tunakuja kukagua mzani, tunaangalia kwamba mzani huu ni wa ukubwa kiasi gani, kwa maana capacity yake ni kiasi gani. Tumejaribu kuangalia mzani, tunaona capacity yake ni kilo 30. Sasa maana yake ni kwamba anapopima samaki wake anajua kabisa anapima mpaka kiwango fulani, na mzani wangu huu pengine nimeununua kwa mahitaji ya kwangu. Sio tu anaenda kununua mzani, anunue mzani kulingana na matumizi yake. Labda matumizi yake ni kupima kilo 500, basi hawezi kuwa na mzani kama huu. Matumizi yake ni kupima kilo 10, anaweza kununua mzani kama huu na ukawa umekamilisha hitaji lake. Sasa tunataka tuonyeshe, tuanze na kilo ndogo kidogo. Tumekuja na mawe hapa kwa ajili ya kutest mzani kama huu kwa mteja wetu aweze kuona mzani unaosoma. Hiyo ni jiwe la kilo 1 na mzani wetu unasoma kilo 1. Kwa hiyo mpaka hapo tunaridhia kabisa kwamba mzani kwa kiwango cha kilo 1 uko kwenye usahihi unaostahili. Tutaendelea tena, tutacheki kwa jiwe la kilo 2. Mfano hii ni kilo 2. Mzani wetu unaonyesha kwamba umetambua kitu kilichokaa kwenye mzani huo ni chenye uzito wa kilo 2. Kwa hiyo baada ya hapo tutaendelea, tunaenda labda kilo 3. Tunaweka kwa pamoja 1 na 2, tunapata huu ni uzito wa kilo 3. Kwa hiyo mzani wetu bado unaendelea kutambua kitu ambacho kimewekwa kwenye mzani husika. Tukiongeza maybe tunataka tuende labda kilo 4. Mawe yetu ni ya kilo 4. Tulitegemea mzani pengine kama ungekuwa una shida ungeweza kutuonyesha either uko chini ya kilo 4 ama uko juu ya kilo 4. Kwa hiyo tunazidi kuendelea kupata imani kwamba mteja wetu ambaye tayari alipata mzani huu na tulihakiki anachokitoa kwa wateja kwa kutumia mzani huu ni sahihi. Hivyo then tutamaliza kwa kuweka kilo 5. Tunapima samaki wa kilo 5. Bado mzani wetu umeendelea kuonyesha kabisa kwamba mpaka kilo 5 uko kwenye usahihi ulio sawa sawa. Kwa hiyo kwa maana ya vipimo tunaendelea kuridhia na tunaendelea kumsupport na tunaendelea kumshukuru huyu, na aendelee kutumia mizani kwa maana ya kutoa huduma au kuuza samaki wake. Kwanza atajua nimevuna kiasi gani chenye mzigo wa samaki wa uzito kiasi gani, lakini wakati huo huo nimeuza samaki kwa uzito wa kiasi gani. Inakuwa ni rahisi kuweza kujua hata gharama alizozitumia kwenye uwekezaji, kwa mfano chakula na nini anapolisha samaki, lakini wakati huo huo ajue kwamba je, inalipa ama hailipi.
Lakini tukifanya kama maisha yale ya zamani ambayo tuliamka tukayakuta, ile wanasema mali ya mjomba haina hasara, nafikiri sidhani kama kutakuwa na maana nzima ya uwekezaji, lakini pia kutakuwa na ile tunasema mabadiliko ya teknolojia hayatakuwa yana maana yoyote. Kwa binafsi nawashukuru wawekezaji hawa kwa kuendelea kuamini kutumia vipimo, na stiri waendelee kuelimisha na wengine, hata wateja wao wanapokuja wasiwauzie samaki mkononi mkononi, waendelee kutumia vipimo kuwauzia samaki, ili na wao huko wanakokwenda wajue kwamba nilinunua kwa kilo, niuze kwa kilo. Hiyo inasaidia kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini kujenga uchumi wa taifa kwa ujumla. Asanteni kwa kunisikiliza.